Yes, tupo na mchekeshaji Senga na ni moja kati ya watu ambao pia wamehudhuria leo kwa ajili ya tukio zima ambalo kuna ugawaji wa gesi kutoka kwa taasisi Ongea na Mwanao chini ya mama yetu, mama ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Senga mchekeshaji, kwema ndugu yangu,
Huo mtungi mmoja ni wa mwanahabari
Ah, safi ndugu yangu.
unaendeleaje?
na wanakuja.
Nashukuru Mungu, cha muhimu uzima na amani katika nchi yetu yani.
Ni vizuri,
Yeah.
Nafurahi sana kukuona kwanza, bado una nuru yako ambayo pia tangu mimi nimeanza kukuona wanasema Senga zeki. Siri nini?
Hapana, ni kuwa umakini tu wa vyakula na kuomba Mungu. Usile ovyo ovyo maadamu nakula, utajikuta uko kama broiler. Yeah.
Unazingatia na wewe yale ambayo pia nazungumza Dr. Janabi?
Sana yani mimi ndio mstari wa mbele. Nafuatilia sana ushauri wa Dr. Janabi. Sina angalia hata yeye mwenyewe, tunaona mwili wake.
Kitu gani ambacho pia ulikiona alizungumza ukasema bana, mimi hiki kwa kweli inabidi niache, kama anavyozungumza wakati mwingine unywaji wa juisi kupita kiasi sio kitu kizuri.
Yaani hivi vitu vingi ambavyo ni artificial artificial hivi ndio nilivyo claim kwamba vitu vya artificial hivi sukari sukari na nini na uzembe wa kutokunywa maji. Unajua wengi wanakunywa maji ya kukata kiu, sio maji yale ya kujenga afya. Unajua maji ya kawaida yale, kama unatumia mara kwa mara na unafanya kazi unajishughulisha, sio mwili unauweka tu kama betri ya gari kikaa imekaa. Mwili unatikisika, unafanya majukumu ya hapa na pale, na unakula vyakula kwa kuzingatia mlo sahihi. Unaona vile vitu vingi vya asili asili, wengi wanaona wanataka hivi vitu vya kisasa kisasa, makuku ya wiki mbili nini haya, lazima nayo utaonekana wa wiki mbili. Afya yako unaiteteresha mwenyewe. Lakini kiwaheshimu kama wale, kuwasikiliza vizuri ni afya njema zaidi.
Jamani, naomba niwakumbushe tena,
Unakulaga na wewe chips mara kwa mara?
Yaani mimi ni kila chips ujue ni ajali ya njaa tu.
si mwisho wa shughuli,
Niko mazingira magumu mno.
ndiyo mwanzo wa shughuli. Kwa hiyo kwa yule ambaye angependa kuendelea kuwa na sisi kama familia, sasa tuendelee kukutana hapa kwa Tanzania.
Kama nimesafiri niko ndani ndani wapi ambako kile ukiangalia kulia hamna chakula, unachokiona ndio hicho. Sasa siwezi kufa njaa kwa kuogopa kitu. Kwa nitakula tu kwa angalau, kwa sababu najua matatizo ya chipsi.
Kivulande, kwa niaba ya mwenyekiti, baadaye tutakuomba utuburudishe Kivulande.
Yaani vitu vyote vilivyopo ndani ya chips vina tatizo. Kuna kitunguu kimo mle kwa ajili ya nani? Kachumbari. Mbolea yani ni kama ndio container la mbolea. Unakutana kwenye kiazi ni kama nacho mbolea iko mle, unakula mbolea. Unakutana si na nyanya, mbolea na sumu za aina mbalimbali. Mimi nilimwona mzungu mmoja ni afisa wa kilimo, kwenye eneo lake hakuna mmea aliyowekea mbolea, aliyopiga dawa. Anaweka mbolea ya asili tu ya ng'ombe, kuku, lakini kupiga dawa hata kuzuia wadudu anasema waache hivyo hivyo. Hiyo ndio salama zaidi. Sasa vitu vingi vyakula vipo kibiashara. Vyakula vingi vipo kibiashara. Mtu ajali afya ya watu, anajali afya ya mfuko wake. Sasa wewe usipojiongeza mwenyewe, wewe unajua kabisa hawa kuku ndani ya wiki mbili wanaliwa. Unakomaa naye kila siku, unakomaa naye.
Tatizo.
Tatizo kubwa, sio tatizo tu, ni tatizo kubwa.
Sawa, Senga, leo tupo kwenye mchakato mzima na imani pia umechukua gesi yako vizuri sana.
Ndio, ndio.
Labda pengine kwenye hili ambalo pia leo mama yetu Samia amefanya kupitia hii taasisi ya Ongea na Mwanao, unalizungumziaje?
DJ, usiongeze mziki mpaka nitakapokuruhusu, piga tu chini chini, watu wanafanya interview.
Yaani unajua kupata kiongozi ni rahisi, lakini kupata kiongozi anayefaa zaidi, mwenye manufaa zaidi ndio ngumu. Sasa tumebahatika kupata kiongozi ambaye ni rais wa nchi, alafu anayetufaa, ambaye ana machungu. Ndio maana neno ongea, huyu ni mama wa kweli. Unajua mama popote pale ni mama anayejali sana familia. Kwa hiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama wa ukweli. Hili swala nalolisema, sisi wengine ni wa zamani kidogo, angalau wapo wa zamani zaidi. Lakini nikirudisha maisha ya kijijini, asilimia kubwa ya wazee, mabibi wengine wamekufa kwa kutuhumiwa uchawi. Mimi nakumbuka kuna wengine walikuwa wanasokota majani majani, kwa mfano mikoa yetu ambayo jua ni la adimu, wanasokota majani yenye nafuu, Kokea moto ili asipate baridi, apikia yeye apulize, macho anakuwa hata mvuta bangi nafuu. Unaona? Sasa hii ilikuwa inaleta tafsiri gani? Sasa kutoka kipindi kile, sasa hivi mkaa na kuni imekuwa biashara kubwa. Sasa kwa kampeni hii ya mama hii na dunia tunakokwenda na kizazi hiki, lazima kitakutana na mambo ambayo maandalizi yake ni mazuri, kuelimisha juu ya utumiaji wa gesi ni rahisi zaidi kwa kuokoa kizazi kijacho, kujenga nchi vizuri, kuwa na hewa nzuri, kutunza misitu. Unaona, na mafuriko haya yalianza kufurumia, mengine yanatufuata mjini kwa sababu ya uzembe ule ule kuteketeza nini miti. We mafuriko yanakuja nayo kwenye roundabout. Kweli unafikiri mchezo? Watu wanakimbia mji, mafuriko yamekuja mpaka roundabout.
Tatizo. Sawa. Bana, mimi kwanza leo ni kwa watu ambao pia ni wakongwe kwenye tasnia ya uchekeshaji, kwa mtu kama wewe umekuwepo muda mrefu sana. Natamani pia kusikia kutoka kwako kitu gani ambacho pia unajivunia na hasa kwenye upande huu. By the way, juzi kati tumeona kumekuwepo na hizi tuzo za wachekeshaji. Ni kitu ambacho pia mtakiwa mjivunie, hapa kuwepo na haya before miaka hiyo iliyopita, lakini pia sasa hivi imekuja hii. Tupe experience yako kidogo. Uliwahi kupata experience ya kupata chochote kile ambacho unakifanya ndani ya tasnia yako ya uchekeshaji, kwa maana kama hivyo heshima ya tuzo ama kupata chochote ambacho pia kinatambulika kwamba Senga anaheshimiwa kwa kile ambacho anakifanya?
Hivyo vitu huwezi ukalaumu wala huwezi unajua kila kitu kinaenda na wakati.
Haya bwana DJ kidogo, DJ. Kwa kumalizia, ndugu zangu, jukumu hili nimepewa mimi.
Mfano wacheza mpira zamani walicheza mpaka waliliinua taifa letu la Tanzania.
Naomba nitoe shukrani kwa wale wote ambao wameweza kufika eneo hili na kuwa pamoja na sisi.
Lakini niambie hata mmoja aliyefanikiwa sana.
Poleni, japo jua lilikuwa ni kali sana, mmeweza kutuvumilia, mmeweza kumvumilia mwenyekiti.
Haikuwa uzembe, ni nyakati zinaenda na mabadiliko na uelewa na taratibu za michezo zinapozidi kubadilika, vinaboreshwa kila siku.
Tunawashukuru wote vikundi vya Gongo la Siri, waandishi wa habari, waigizaji, vikundi mbalimbali, wanamuziki.
Mimi siwezi kulaumu wala kusema zamani.
Kwa niaba ya mwenyekiti
Hii ilivyoanzishwa hii tunashukuru sana.
wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere, angependa kusema neno la kushukuru, lakini kutokana na mazingira, hivyo anaomba kuwashukuru sana kwa wale ambao watakuwa wanaelekea majumbani.
Ina maana uongozi kupitia waziri na wote wanaohusika chini ya rais wetu ni jinsi gani kwamba wamerudisha akili na mioyo yao kwamba sanaa ni kitu muhimu mahali popote pale.
Lakini naomba kuwaambia Mama Ongea na Mwanao DG, Uzalendo Kwanza, na kikao hapa, tunaomba tusiondoke.
Kwa hiyo wamerudi, ndio maana wanatengeneza hata mazingira haya ya kutiana nini moyo. Umeona? Kwa walikuweko wasanii wakubwa, walikuweko wachezaji wakubwa wa mpira, wasanii wa aina mbalimbali walikimbia mbio nini.
Kama kuna mtu aliondoka apigiwe simu arudi.
Sasa hivi haya mambo wanaweka taratibu ili hata kizazi ambacho kilikuwa naona mbona ni kama ya kawaida tu.
Nitarudi tena kwa tangazo hili baadaye.
Sasa hivi kugundua kwamba kumbe ni taaluma na ni kazi au ni biashara. Unaona? Kile ulicho nacho ni mtaji wako. Kile chochote sanaa ulionayo ni mtaji wako. We kadri unavyoishi, heshimu chochote kile ambacho unaona Mungu kakuwekea, kipe nafasi kukifanyia kazi. Kwa hao walioweka taratibu za kutoa tuzo wanafanya jambo la maana. Nyuma haikuweko, ilikuwa ni nadra sana. Wakitoa tuzo ni masuala ya mpira kidogo ndio ilianza anza kwamba mchezaji bora sijui nini, lakini hujawahi sikia mchezaji bora kipa. Mara nyingi ni wafungaji. Sasa sio wanatoka nalo golini mpaka kwa kipa mwingine, lakini hata kipa dakeje sijawahi sikia mchezaji bora. Unaona? Kwa vitu vingine ni elimu inaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo walioanzisha, mimi nashukuru hata hao wamekuja sasa hivi kwa upya, kuna ma stand up comedy hawa, tofauti na sanaa yetu ya comedy ya kwetu. Nayo imekuja, tunashukuru kwamba hata sisi tuna watu ambao wako nyuma yetu. Kadri miaka inavyoenda mambo yanabadilika. Taaluma ya sanaa inabadilika kidogo, kuna ubunifu hapa na pale. Tunashukuru unapoongezeka na vijana anajitokeza na anaweza. Tunashukuru na sisi.
Okay. Sawa. Kwenye comedy siku ya kwanza, kwenye hizi tuzo za comedy siku ya kwanza umepigiwa simu. Nani alikupigia simu akwambia kuna tuzo za comedy?
Hapana, nilijulishwa tu na msanii mwenzangu kawaida, wakati huo mimi sipo. Mimi shughuli zangu mara nyingi ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa nilikuwa kandaziwa huko sikuwepo. Kwa nilijulishwa kuna tukio hili 1 2 3. Unaona. Lakini nachojua mara nyingi hizi tuzo zimeenda sana na kizazi kipya. Mimi sijaona kina Mwogo Mchungu, si kina nani, watu wa nyuma kidogo. Naona
Kwa maana hiyo nyie mmesahaulika. Tusemee kwa maana hiyo.
hapana, muandaaji alikuwa amelenga nini?
Mwandaaji kuna kitu anakuwa amekilenga. Kwa mfano amelenga watu wa stand up comedy labda. Si kuna sanaa ya aina tofauti tofauti.
Lakini nimeona wakina Joti mle wamekuwa kwenye vipengele, naona wapo tayari na wale Wakongo wale.
Sawa, ni mkongwe, Joti ni mkongwe sana tu. Siwezi kumtoa, lakini sijajua mwandaaji yeye siwezi kujua kwenye mawazo yake amefanyaje. Maana kila mwandaaji ana maana yake. Kwa hiyo siwezi kuingilia kwamba kwa nini amefanya hivi, kwa nini imekuwa hivi, hapana.
Kwa maana hiyo ulitamani pia kuwepo ushirikishwaji, kwa maana muhusishwe pia kwa namna moja ama nyingine nyewe wachekeshaji wa muda mrefu.
Inapendeza zaidi, lakini huwezi kujua huyu mwandaaji amelenga nini. Unaona? Kwa sasa mimi siwezi kwanza kukosoa au kusema amefanya vizuri kwa sababu sijajua vizuri. Mimi sio mtuliaji sana, sijajua malengo hasa ya hii tuzo ina nini, kwa sababu zipi. Kwa hiyo sipendagi kutoa comments ambazo sina uhakika nazo. Mimi napenda sana malengo ya huyo mtu mwenye tuzo aliyeandaa. Ndio napenda kuyafuata tu. Kwa sio lazima niwepo, sio awepo mtu wa zamani, awepo mpya, ana maana yake kusema fulani na fulani na fulani. Mimi nimeona hata miziki utakuta fulani kapata tuzo, lakini kuna watu hujawasikia wameenda, hujawasikia fulani mwanamuziki fulani kaenda, huyu ameachwaje? Kuna taratibu ambazo mimi sifahamu kwamba hizi tuzo zinaandaliwa kwa namna gani, mimi sina taaluma nazo.
Lakini ungepewa nafasi ya kushauri ungeshauri, lakini sio?
Nashauri tu.
Okay.
Lakini siwezi kushauri kwa sababu sina elimu na maandalizi ya tuzo inatoka kwa sababu zipi na kwa vigezo vipi. Kwa hiyo siwezi kushauri kitu ambacho sina knowledge nacho.
Okay, sawa. Samahani pia kwenye hili kama nitakuwa nakuumiza kwa namna moja ama nyingine. Niliwahi kuona clip moja ikisambaa kwenye mitandao pale ambapo baada ya Pembe kufariki, ambayo kulikuwa kuna press mlikuwa mkizungumza na waandishi wa habari. Na moja kati ya kauli ambayo ulizungumza wewe ni pale ambapo ulipozungumza kwamba pale ambapo mwenzangu Pembe akitangulia mbele ya haki. Kwa namna moja ama nyingine, clip kama ile ukikutana nayo kwenye mitandao, huwa inakuumiza?
Mimi ni msanii pure, sawa. Najua tuko kwenye nyakati gani, kwa sababu hata ulivyoongea sivyo nilivyoongea, hata ukirudisha hiyo clip sivyo, na wengine wengi wamerusha kitu ambacho sijaongea hivyo, kimetoka mwanzo mpaka mwisho, wenyewe wameedit, wamekata kwamba utatangulia wewe nafuata mimi, basi wamepakata hapa.
Na mimi ndo nilivyoona.
Lakini najua ni njaa tu, kila mtu ana njaa zake. Mwingine akiumwa njaa na yuko tayari kumuibia mtu, yuko tayari kumharibia mtu, hata afe potelea mbali, lakini swala afanikishe. Kwa ule tunasema ni uongo mtakafujo na mtakatifu. Basi wangekuwa nainyosha klipu ilivyo. Na ile klipu Pembe amekufa juzi tu, ina miaka 3.5. Ndio wakaichukua pale akaunganisha hapa kama vile jana tu ndio tumeongea kana.
Nakumbuka mlikuwa na Koi Mzungu wa Cheka Tu ile.
Sasa angalia tarehe hiyo mpaka siku ya kifo cha huyu ni miaka mingapi? Ndio maana siongopi kwamba ina miaka 3 na zaidi. Sasa ilivyotokea ile ndio wakaunganisha tena, wana edit. Si, mimi ni comedian, tunagusa mahali popote. Pembe kiumri alikuwa mkubwa kunizidi kidogo. Ndio maana nikasema uzuri utatangulia wewe, nitafuata mimi. Ni hiyo ni comedy tu. Lakini kifo anatangulia hata mchanga. Amezaliwa leo, kesho anaondoka. Au anazaliwa leo, anakufa leo leo. Na ndio maana hata nyinyi mkimwombea mtu amekufa mnasemaje? Kwa aliyetangulia mnasemaje? Huwa mnaosemaje?
Yaani unamaanisha nini sijakuelewa?
Kwenye kuna kauli mwenzako anapotangulia mbele yake mnasemaje? Mbele yako
Mbele, nyuma yako, nyuma yetu.
si ndio hiyo hiyo?
Yeah.
Kwamba kinani wewe na mimi nani, si ndio hiyo hiyo? Si wote na maana tunaiongeaga. Ni lugha ya kawaida, ila kwa sababu ya njaa tu mtu anatengeneza ionekane mimi niliweka jambo la ajabu sana. Ila kwa kuwa na experience na ni mtu mzima, wala haikunisumbua hata kidogo. Kwa sababu hizo ni kauli zetu tulikuwa nazo kabla hajaondoka marehemu.
Haikusumbua hata kidogo. Okay.
Kwamba uzuri utatangulia wewe, na siku nyingine naambia uzuri utatangulia wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havijanisumbua. Ila nilikuwa nawaonea huruma ambao wanakosa content nzuri, wako tayari kufanya lolote tu. Ndio kizazi tulichofikia na wamedhibitiwa. Wako waonyeshe hata uchi wako, swala tu waibike yeye apate viewers.
Yeah.
Umenielewa? Sasa naishukuru serikali kwa kusimamia hilo. Ujinga ujinga huu tena wawanyoshe kweli kama wabakaji.
Okay.
Mtu anaweza kukuedit wewe akakuweka kwenye tukio la uzinifu, akakuedit kwa sura yako.
Ama wanaweza kaandika RIP Senga wakati uko hai.
RPC Senga, au wewe sura yako hiyo akachukua na sura ya mwili wa mwingine alikuwa na tukio la uzinifu mahali pabaya, akakuweka wewe, ukaonekana wewe ndio unafanya hivyo. Sasa yule ni fulani amekuchafua mpaka ukatakate ni lini? Sasa wakishughulikiwa kama wabakaji, poa sana. Hizo njaa za kijinga. Content kibao tu, lakini sio kumvua mtu utu. Unaona?
Sawa, neno lako la mwisho labda kwa kuelekea kwenye tuzo, labda ungependa kuzungumza nini?
Mimi nawashukuru waandaaji. Nawashukuru sana waandaaji kwa sababu kwa namna moja au nyingine kuitupia jicho tasnia yetu nafurahi mimi. Kuitupia jicho tasnia yetu nafurahi sana. Kwa sababu sio mpaka nifaidi mimi, yani kizazi kinachotufuata na kinachoendelea, wadogo zetu, kuna wengine ni wadogo kabisa, watoto wetu wameingia kwa hiyo. Ni namna kuleta chachu ya wengine wapende kazi. Wengi wanataka ajira, hamna za kuajiriwa, ni kujiajiri. Kwa unaweza ukajiajiri kwa kipaji, na usilazimishe kutaka ucheze mpira wakati wewe mwimbaji. Usilazimishe kuimba wakati wewe mwigizaji. Usilazimishe kuigiza wakati wewe comedian. Unaona? Kwa lazima uende taratibu ujijue. Ila kila kitu fanya mpaka baadaye utajua mimi niko hapa. Si hata watu wanakuonyesha huyu bwana anaweza hiki. Ndio wengi wako hivyo.
Nani anakuchekesha sasa hivi kwenye comedy hiki kizazi kipya?
Wote kila mtu ana ladha yake. Wote kila mtu ana ladha yake.
Kuna mmoja lakini Senga.
Yaani mimi ukiniuliza nani anaimba sana kizazi hiki, siwezi kukudanganya. Ili ukiniuliza labda nani ni mkubwa, mimi nitaangalia kiuchumi, basi nileteeni akaunti zao ndio nijue nani mkubwa.
We mjanja sana wewe.
Lakini kwenye kipaji kila mtu ana ladha yake. Wanachekesha wote, huyu ana ladha yake, huyu ladha yake, huyu ladha yake, wote wananifurahisha mimi.
Wewe unachoangalia ni uchumi.
Unaona?
Wewe unachoangalia kipato kipo?
Mimi ndio cha msingi. Kwa sababu kazi yetu ni inaelimisha, unaona? Inaelimisha na bado inakupa ajira. Sawa? Na inaburudisha. Vitu vitatu: uburudishe, uelimishe na wewe ikupe ajira. Yaani vyote viende sawa.
Asante sana Senga.
Pamoja sana.
Haya kaka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.